Kwa Kiswahili PID maana yake ni uambukizo katika njia ya via vya uzazi.
Okay.
Ndio maana ya PID.
Inaeleweka hiyo.
Kiufupi ni kwamba swala zima la PID, maambukizi katika njia ya via vya uzazi, kinachotokea kuna vimelea aina tofauti kidogo. Mfano mmojawapo ni chlamydia, ambao hao vimelea huwa wanapatikana katika hali ya uambukizo. Njia kubwa ni uambukizo katika njia ya via vya uzazi, kwa maana ya kwamba yule chlamydia. Sasa hawa vijidudu au vimelea wa PID wakiingia katika sehemu ya uke huwa wanapanda kwenda kwenye shingo ya kizazi.
Wameingia kutoka wapi?
Aha. Nimesema ni uambukizo. Yaani kwa asilimia kubwa ya PID huambukizwa kwa njia ya kujamiana, kwa asilimia zaidi ya 60. Lakini vile vile kuna njia zingine ambazo kwa mfano kama utakuwa una uambukizo katika njia ya damu, basi ukazunguka ukafika pale ukatulia ukaanza hiyo shida ya uambukizi katika eneo la njia ya via vya uzazi. Lakini hiyo njia si kubwa kama ilivyo njia ya kujamiana.
Kujamiana inamaanisha yule mwanaume ambaye umekuwa naye atakuwa anayo hayo vimelea tayari.
Yes, ni lazima mwanaume awe na vile vimelea alafu viingie kwa mwanamke. Unapopata wale vimelea wa PID huwa wanaingia katika sehemu ya uke, wanapanda kwenda kwenye sehemu ya shingo ya kizazi. Na wakitoka kwenye shingo ya kizazi wanaingia kwenye kizazi chenyewe. Wakitoka hapo wanaenda kwenye mirija. Alafu wanadumbukia kwenye eneo la tumbo la chini.
Mirija fallopian tubes.
Yes.
Okay.
Lakini sasa kwa jinsi maumbile yalivyo, eneo la uke, eneo la shingo ya kizazi, eneo la kizazi chenyewe, wale vimelea hawawezi kuathiri hayo maeneo. Na ndio maana mara nyingi PID dalili zake hutokea baada ya muda. Kwa nini? Ni baada ya vile vimelea kutembea huko kote mpaka kufika kwenye mirija. Na vikishafika kwenye mirija ndio dalili za awali zinaanza kujitokeza, kwa maana ya kwamba kuna zile za mwanzoni wakifika kwenye shingo ya kizazi utaanza uchafu kutoka, lakini zile dalili kubwa za kuumwa tumbo ina maana vile vimelea vimeshafika kwenye sehemu ya fallopian tube, aidha upande wa kushoto, kulia au katikati. Kwa hiyo utasikia mtu anapata maumivu chini ya kitovu. Kwa hiyo wale wadudu ndo hivyo walivyo. Kwa upande wa pili sasa ni kwamba wanaume wanaweza kuambukizwa PID na wanawake, lakini mwanaume hawezi kuugua PID.
Okay.
Kwa nini? Ni kama nilivyokuelezea, hata kwa mwanamke, maumbile ya uke, maumbile ya shingo ya kizazi, maumbile ya kizazi yalivyoumbwa, ni kwamba wale vimelea hawawezi kuathiri yale maeneo. Kwa hiyo hata ile via vya uzazi
Wanaitumia kama njia kupita kuja huku chini.
Yes.
Okay.